Wanasema kazi ya uchawa ni ngumu sana kwa sababu muda wowote unaweza ukagombana na huyo ambaye ulikuwa unamuita bosi wako na ulikuwa unamsifia na kumwagia sifa nyingi za kila aina. So H Baba leo amempa Harmonize maneno ambayo kidogo sio mazuri sana na ni maneno ambayo ni mabaya sana, na ikumbukwe tu kuwa H Baba aliwahi kuwa moja kati ya machao wa Harmonize kama miaka 2 iliyopita baada ya H Baba kurudishwa mjini na Harmonize kupitia ile ngoma ambayo wameimba na Awilo Longomba all the way from DRC, Democratic Republic of Congo, na ile ngoma inaitwa Attitude, ambapo Harmonize aliweza kuimba na Awilo pamoja na H Baba, na ndiyo njia ambayo H Baba aliweza kurudi nayo mjini, na Harmonize aliweza kumrudisha H Baba mjini kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa Harmonize ndo aliweza kumface Awilo, na baadaye H Baba ikabidi aweze kushirikishwa kwenye hiyo ngoma kwa kuwa H Baba alikuwa ni chawa wa Harmonize katika kipindi kile ambacho H Baba alikuwa ameshibana vizuri na Harmonize, alikuwa rafiki yake Harmonize. So ni kama H Baba sasa hivi amemgeuka Harmonize na Harmonize amegeuka adui mkubwa sana wa H Baba, na pengine hii ni kutokana na jinsi ambavyo Harmonize alikuwa anawatreat wale watu ambao wako pale Konde Music Worldwide. Hatuwezi jua, lakini kutokana na maelezo ya H Baba ni kuwa Harmonize sio mtu mwenye roho nzuri, lakini hizi ni tetesi tu za H Baba, pengine ukweli hajausema. Lakini siku ya leo Harmonize ni mtu ambaye kwa H Baba amegeuka adui mkubwa mno kutokana na jinsi ambavyo Harmonize anasemwa vibaya na H Baba, na H Baba amekiri kuwa Harmonize kwa sasa hana jipya na hawezi kufika sehemu yoyote katika muziki wa Bongo Flava. La kitu kingine alichosema ni kitu kibaya zaidi ila kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Na tukiendelea na hii story, na ni kwamba H Baba kwa sasa ni chawa wa Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla. Yuko Wasafini pale na yuko Wasafi Records pale, muda wote yuko pale, na hata H Baba amefunguka zaidi na kusema kuwa Harmonize alipokuwa Marekani alikuwa anajazi, alikuwa kwenye show anapata watu watano, watu 10, kitu ambacho kiuhalisia ukichunguza hizo show ambazo alikuwa anazifanya Harmonize zilikuwa ni haziendani na takwimu anazotoa H Baba, na hii inadhihirisha ni kwa jinsi gani H Baba kwa sasa hivi anamsema vibaya zaidi Harmonize na anamchukia Harmonize wakati uhalisia hauko hivyo. Harmonize alikuwa anafanya shows, alikuwa anajaza kumbi za starehe na shows zilikuwa zinaenda bila tatizo lolote. Na kitu kingine ambacho Harmonize amesemwa vibaya na H Baba ni kuwa kwa kipindi chote ambacho Harmonize aliweza kuwa Marekani, Harmonize aliweza mwisho wa siku Harmonize aliweza kufukuzwa kule kutokana na kuwa muda wake wa kuwa kule ulikuwa umeisha, lakini yeye alikuwa anang'ang'anizia kubaki kule. So H Baba ameongea hivyo na ameweza kuongea mbele ya media na kudai kuwa Harmonize Marekani amefukuzwa na amewakimbia waandishi wa habari pale airport Dar es Salaam, na ni jambo ambalo Harmonize mwenyewe ipo siku ataliweka wazi na kulizungumzia kwa undani zaidi na ili kuweza kujua ukweli uko wapi juu ya suala hili. Na ikumbukwe tu kuwa Harmonize kwa sasa ndio msanii wa Tanzania ambaye anaonekana anapambana, ukiachana na Diamond na Alikiba. Harmonize pia ni msanii wa Bongo Flava ambaye anapambana, anafanya kazi ili aweze kufika popote pale ambapo yeye amepanga kufika katika muziki wake. Na kwa sasa Harmonize ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanaiwakilisha vizuri Tanzania katika anga la muziki, na ni jambo ambalo kila mtu analifahamu kutokana na namna ambavyo Harmonize anafanya collaborations na wasanii wa nje na anafanya kila namna ili muziki wake uwe bora zaidi na uweze kukubalika zaidi katika mataifa mengine. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best.